Mamlaka inatumia matumizi ya teknolojia ya akili bandia kwa maana artificial intelligence, hasa matumizi ya drone kutoa huduma za kunyunyizia viuatilifu kwenye mashamba ya wakulima, lakini pamoja na kufanya survey, yani kuangalia maeneo ambayo yameathirika na magonjwa au wadudu ili kutengeneza ramani ambazo zitatuongoza sisi kiuatilifu kipi kipelekwe wapi. Sasa hii huduma sasa hivi inatolewa na mamlaka, lakini mipango yetu ni kuwafundisha vijana waweze kutoa huduma hizi kama huduma, kama service, na tumeshaanza mkoa wa Songwe ambako tumewafundisha vijana na ambao wanatoa huduma sasa ya kumwagilia, kunyunyizia viuatilifu kwenye mashamba ya kahawa. Kwa hiyo lengo ni kuwaendeleza vijana hao ili sisi kama mamlaka tuendelee na kufanya kazi ya regulatory, yani kuwadhibiti, lakini pia na kuwawezesha ili waweze kutoa huduma hizi, na kwa kufanya hivyo huduma hizi zitaweza kuwafikia wakulima wengi kadiri inavyowezekana, badala ya kutegemea wataalamu wa mamlaka tu waende kufanya kazi hiyo. Lakini pia ni njia mojawapo ya kutengeneza ajira kwa vijana, na ikumbukwe kuwa moja ya sababu ambazo zinawavutia sana vijana kuingia kwenye kilimo ni matumizi ya teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kuwavutia vijana kuingia katika teknolojia ya kisasa, yeah.
Ile ambalo umelizungumza la kuanza kunyunyizia, hii ambayo mlikuwa mnawaelimisha vijana sasa, pengine ni kwenye mashamba yote au sasa mkulima anafanyaje sasa ili waweze kwenda kunyunyuzia kwenye shamba lake?
Kwenye maeneo kama hayo ni kwamba tunakuwa na vikundi vya vijana. Kwa mfano kule Songwe na vikundi vya vijana 30. Hawa watakuwa wanatoa huduma za kunyunyizia mashamba ya viuatilifu kwenye mashamba ya wakulima. Kwa hiyo kwa sababu kalenda ya unyunyiziaji wa viuatilifu inaeleweka. Kwa hiyo inapofikia muda huo mkulima anawasiliana na hao vijana, kwa sababu tumeshawaunganisha, anawasiliana na hao vijana kwamba nahitaji huduma ya kunyunyiziwa kiuatilifu fulani kwenye shamba langu la kahawa, na watakuwa wanalipia hizo huduma kwa hao vijana, kwa sababu ndio inakuwa ajira yao. Lakini malengo ni kufanya ni kutumia ni kupanua utaratibu huu kwenye mazao mengine na kwenye maeneo mengine hapa nchini, yeah.
Mamlaka inatumia mifumo yote, mifumo ya kufuatilia vihatarishi na matumizi ya madawa, mifumo ya kufuatilia ukusanyaji wa mapato ya serikali, lakini vile vile mifumo ya kutoa taarifa, elimu kwa wananchi kuhusu yote. Sasa vitu vyote hivyo ni vitu ambavyo vinahitaji gharama kubwa sana, na kama bajeti haikupi moyo wa kufanya kazi, basi inakuwa ni changamoto. Lakini tunavyoenda sasa hivi tunaona kabisa wasilisho la waziri linatuelekeza ya kwamba tutaweza kukidhi mahitaji yetu, na hata ndege ile ya kunyunyizia madawa kwa vihatarishi kama kwelea kwelea na armyworms nayo vile vile tutapata mpya. Kwa hiyo bodi inaridhika sana, ile mikakati yake ya kuifanya taasisi hiyo ya kisayansi na teknolojia inaonekana inarandana na bajeti ambayo inaelekezwa kwenye wizara, na tutaweza kukamilisha hayo. Kwa hiyo hivyo basi mimi ningewaomba wananchi kwa jumla waweze kupokea na mapendekezo haya ya bajeti, na vile vile wale ambao wako kwenye sekta wajitoe kutumia taasisi yao hii ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu.